Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Chrispower TV, ni wakati mwingine ambao tumeupata siku ya leo kwa ajili ya kudiskasi kuhusu afya yako. This is Chuma Junior, Chuma JR, and this is Afya Plus ya Chrispower TV. Siku ya leo ni mada iliyopo mezani ni kuhusu homa ya nyani maarufu kama Mpox, ambapo siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia taarifa kutoka Wizara ya Afya ikituelezea kuingia kwa ugonjwa wa Mpox ama homa ya nyani, lakini siku kadhaa baadaye wakatuambia kwamba ugonjwa huu kwa Tanzania sasa tumeudhibiti. Je, ili tuzidi kuendelea kuudhibiti tunatakiwa tuchukue hatua gani, tahadhari gani, na Mpox ni nini? Siku ya leo ninakuletea hivyo vyote, utavijua kupitia Chrispower TV. Jambo ni moja tu, unapoona chaneli yetu popote pale, like kipindi hiki cha Afya Plus, subscribe ili uwe wa kwanza kuwa karibu nasi, lakini pia turn on notification pale ili tunapopandisha tu kipindi cha Afya Plus na vipindi vingine tofauti tofauti uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Na leo katika meza ya Afya Plus nina daktari kutoka hospitali moja hapa jijini Dar es Salaam, na yeye atatuelezea kwa kina zaidi kuhusu homa ya nyani ama Mpox. Karibu
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa,
Dr. Robert Mbelwa kutoka hospitali gani?
Kairuki University.
Kairuki Hospital, University.
Mimi ni daktari mwalimu.
Okay. Safi sana. Leo tuna daktari lakini pia ni mwalimu kutoka Kairuki Hospital. Ungana nami katika Afya Plus. Dr. Robert Mbelwa, sisi tumepata taarifa, nadhani nawe mwenyewe kama ukiwa kama daktari na wizara husika ambao unaitendea kazi ndio ilitoa taarifa hiyo ya kuingia kwa homa ya nyani, lakini baadaye wakatupa tena taarifa kwamba hii homa wameidhibiti. Sawa, wameidhibiti, lakini tungependa kujua homa ya nyani ni nini?
Homa ya nyani au Mpox ni ugonjwa ambao unaambukizwa na vijidudu, virusi ambavyo vinatokana na nyani au wanyama, baadhi ya wanyama ambao wa porini ambao wanaweza kubeba hivyo vijidudu vya virusi. Sasa ugonjwa huo zamani ulikuwa unaitwa monkeypox, lakini kutokana na kuwapa madoa wale ambao walikuwa ni wagonjwa na kuwafanya labda waweze kutengwa na jamii, World Health Organization, shirika la afya duniani, ikaamua kuiita Mpox. Kwa hii ni ugonjwa ambao unasababishwa na maambukizo ya virusi ambavyo vinatokana na wanyama wa porini, haswa haswa nyani. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya majimaji, kwa mfano mate, jasho, mkojo au matone ya majimaji ambayo yanapitia njia ya hewa. Sasa mara nyingi maambukizo ya ugonjwa huu yanatokana na ama mtu ambaye tayari ana maambukizo au yanatokana na mnyama ambayo ana maambukizo. Kwa njia ya mtu ambaye ana maambukizo tunaupata ugonjwa huu kwa njia ya kugusana ama kukumbatiana, kubusiana au kushikana mikono. Au unaweza kupata ugonjwa huu kutoka kwa mtu ambaye ana virusi vya Mpox kwa njia ya vitu ambavyo huyu mtu alikuwa anavitumia kama vile kitanda, magodoro, matandiko au nguo ambazo alikuwa anazivaa.
Ya Mpox.
Au unaweza kupata ugonjwa huu kupitia wanyama ambao wana maambukizo, ama kwa kula mizoga ya wale wanyama au kwa kula nyama ya wale wanyama ambao wana maambukizo ya wanyama ya virusi hivyo, au kugusa wale wanyama ambao wana maambukizo ya Vijidudu hivyo. Dalili kubwa za ugonjwa huo ni homa. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni maumivu ya kichwa. Dalili ya tatu ni maumivu ya misuli. Dalili ya nne ni maumivu ya mgongo. Dalili ya tano ni kuchoka. Dalili ya sita ni vipele ambavyo vinaweza kaanzia kwenye uso au vikaanzia kwenye njia ya sehemu za viungo vya uzazi, ambapo upele huo baadaye husambaa katika mwili mzima. Vipele hivyo vinaanza kama kawaida, lakini baadaye vinakuwa ni malengelenge ambayo vimejaa maji, baadaye vinaweza vikapasuka kuwa ni vidonda, au baadaye vinaweza kuwa ni kama aina fulani hivi ya makovu. Hizo ndo dalili kuu za ugonjwa huu, pamoja na kuvimba mitoki. Sasa namna gani ambavyo tunaweza tukazuia ugonjwa huu? Njia ya kwanza ya kuzuia ugonjwa huu ni kuepuka kugusana na mtu ambaye ana maambukizo, ama kukumbatiana, ama kubusiana, ama kushikana mikono. Njia ya pili ni kukwepa vile vitu ambavyo huyo mtu mwenye maambukizo anavitumia. Inaweza kuwa ni vyombo vya vyakula, inaweza kuwa ni magodoro, inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni mashuka.
Okay.
Namba tatu ni kutokula wale wanyama ambao wana maambukizo, wanyama wa porini kama nyani ambao wana maambukizo ya wadudu hao. Iwapo unatakiwa ule hiyo nyama, inatakiwa yani uwachemshe vya kutosha. Vile vile unaweza ukazuia ugonjwa huo kwa kuvaa barakoa. Watu makundi aina tatu yana riski ya kuambukizwa ugonjwa huo. Kundi la kwanza ni wale ambao wana kinga duni, kinga yao iko chini. Watu wa pili ambao kuambukizwa kwa wepesi ni wale ambao wanaishi na mtu ambaye ana maambukizo haya ya wadudu. Namba tatu ni watu wa afya, haswa pale ambapo wanakuwa hawajaweza kuvaa zile vitu ambavyo vinaweza vikawalinda. Watu wa afya ambao wanahudumia wale wagonjwa. Ugonjwa huu mara nyingi baada ya mtu kupata maambukizo sio mkali sana kama ugonjwa wa ndui. Ugonjwa huu of course uko kwenye kundi moja na ugonjwa wa ndui. Wenyewe watu wengi ambao wanapata ugonjwa huu kwa baada ya muda fulani wenyewe tu unaweza ukafanya nini? Ukapotea. Lakini kama ugonjwa unakuwa ni serious, kuna aina ya vidonge ambavyo wagonjwa wanapatiwa kwa ajili ya kuweza kutuliza, au ikiwa ni imekuwa mbaya zaidi, mtu anapelekwa hospitali kwa ajili ya kupata huduma za hospitali. Lakini vile vile kuna chanjo ambazo mtu akachanjwa kwa ajili ya kuzuia huo ugonjwa. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndio maelezo ya ugonjwa Mpox.
Je, endapo nikipata hiyo chanjo inaweza ikawa rahisi kiasi gani mimi au ni ngumu kiasi gani mimi kupata ugonjwa huo hata kama nikishikana na mtu?
Njia ya chanjo ni kuweza kuchochea kinga. Kwa hiyo unapopata chanjo, kama ile chanjo imekamata vizuri, uwezekano mkubwa wa kuweza kutougua ule ugonjwa, unakuwa na uwezekano mkubwa wa kutougua. Sio uwezekano 100%, lakini kuna asilimia kubwa ya kutoweza kupata huo ugonjwa. Vile vile kuna kuongeza kinga, kuboost ile chanjo. Kwa hiyo kuna chanjo mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzipata ambazo zinaweza zikanyanyua kinga.
Kinga yako ya mwili.
Mtu ambaye amechanjwa anakuwa yuko kwenye usalama zaidi ukilinganishwa na yule ambaye hajachanjwa.
Okay. Je, umezungumzia kundi la kwanza ni watu ambalo lipo kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa wa Mpox ni watu ambao wana kinga duni. Je, ni watu wa namna gani? Unapozungumzia kinga duni, mimi nitajuaje kama nipo kwenye kundi hilo, na ni kitu gani ambacho kitanifanya mimi nijue kwamba nipo kwenye kundi hilo?
Kundi duni, kuna watu ambao wanakuwa na maradhi ambayo maradhi hayo inaweza kasababisha kinga mwilini iweze kushuka. Kwa mfano ugonjwa wa ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini. Unaweza kuwa kuna aina fulani ya madawa ambayo unatumia, ambayo madawa hayo mara nyingi huwa yanashusha kinga kama madawa ya steroids. Vile vile kinga duni inaweza kusababishwa na maambukizo ya vidudu vingine. Kwa mfano, mtu ambaye anakuwa na overwhelming bacterial infection, amekuwa ameshambuliwa na bakteria wa kutosha, unaweza kushusha kinga. Vile vile lishe duni. Lishe duni inaweza ikasababisha kinga mwilini kuweza kushuka. Hii ni baadhi ya sababu kwa nini mtu anakuwa ana kinga duni.
Tunasikia asili ya ugonjwa huu ni katika misitu ya Kongo. Je, ni kweli iligundulika Kongo au Kongo waliufanya ujulikane tu, au Kongo ilionekana ni sehemu ambayo wagonjwa wengi walipatikana pale, lakini pengine ilianzia somewhere?
Ya kutokana na nani na maelezo ya ugonjwa huu, tunahisi kwamba imetokea Kongo, kwa sababu Kongo kule nadhani watu wanakula nyani. Watu wanakula nyani, lakini kwa sasa hivi si Kongo tu, ugonjwa huu umewahi kupatikana mpaka Marekani. Kuna baadhi ya watu ambao walitoka Afrika Mashariki ambao walikwenda Marekani, baadaye kuweza kupimwa akagundua kwamba na ugonjwa huo wa Mpox. Lakini kuhalisia ni kwamba ni ugonjwa ambao unapatikana West Africa na maeneo vile vile ya Kongo zaidi.
Umetuelezea kwa dalili hatua kwa hatua na makundi ambayo yapo katika sehemu hatarishi ya kupata ugonjwa huu. Sasa tofauti ya Mpox na kwa sababu umesema tunaweza tukajikinga katika kuvaa barakoa, kuhakikisha hatugusani, vitu kama hivyo. Je, na inatembea kwa njia ya majimaji. Tofauti ya Mpox na corona ni nini?
Corona ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa njia ya hewa ni ugonjwa wa virusi vile vile, na zaidi ulikuwa unaathiri zaidi mfumo wa njia ya hewa. Lakini Mpox kama tulivyoona zaidi sio mfumo wa njia ya hewa, zaidi inakuwa ni unapata upele, upele baadaye unasababisha homa, baadaye unasababisha uchovu wa mwili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ugonjwa wa corona zaidi unaathiri njia ya hewa. Alafu corona ni ugonjwa ambao ni mkali zaidi ukilinganisha na Mpox.
Okay. Inachukua muda gani? Nimegusana na mtu mwenye Mpox leo, nikakaa. Kila ugonjwa una tofauti yake. Mwingine labda virus nimezipata sasa hivi, pengine jioni au pengine usiku nikapata dalili. Hii inachukua siku ngapi kujua kwamba tayari nina Mpox na dalili zake tayari zinaanza kujionyesha? Inachukua muda gani?
Ugonjwa wa Mpox baada ya kuwa umekutana na mtu ambaye ana vijidudu vya Mpox, ukawa umeyapata yale maambukizi, inakuchukua siku 5 mpaka 21 kwa huu ugonjwa kuweza kujidhihirisha. Siku 5 mpaka 21 kwa dalili hizo kuweza kujidhihirisha. Sasa inatokana na aina ya kinga na dozi ambayo mtu ulikuwa umefanya nini, umepokea,
Kwa hiyo kama kinga yangu ipo vizuri zaidi, maana ninaweza nikakaa na Mpox ndani ya siku 21
ndio ugonjwa ukaanza kuonekana.
ndio ugonjwa ukaanza kuonekana. Ila ndani ya siku hizo baada ya kuupata ninaweza nikaenda maabara nikapima na nikaonekana na Mpox, lakini sina dalili.
Inawezekana ya.
Okay.
Inawezekana.
Mpaka sasa shirika la afya au wizara ndani ya nchi yetu imeshachukua hatua gani jinsi ya kuhakikisha watu baada ya kupata ugonjwa huu wanaelekea kupona?
Nani, cha kwanza wizara ilielimisha jamii. Kumekuwa kuna matangazo mbalimbali ambayo serikali ilikuwa imetoa na kwa njia ya television kufanya jamii iweze kuwa na awareness, kuwa na ufahamu kwamba ugonjwa umeingia. Vile vile ilielimisha namna gani ugonjwa huo unaambukizwa, ikaelimisha jamii namna ya kujikinga na ugonjwa huo. Vile vile wizara ilielimisha jamii namna ya kutambua zile dalili za ugonjwa, na ikaelimisha jamii vile nini, hatua gani uchukue pindi utakapoona kwamba mtu mmoja au wewe mwenyewe una zile dalili. Kwa hiyo serikali haikukaa kimya, serikali ilipiga kelele Kwa njia ya mitandao, kwa njia ya vyombo vya habari, kuhakikisha kwamba jamii ina taarifa na ina maarifa ya namna gani ya kuweza kupambana na ugonjwa. Na ndio maana saa hizi kumekuwa na mafanikio makubwa sana nchini ya kuweza kudhibiti huo ugonjwa. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kupambana kuhakikisha kwamba ugonjwa katika muda mfupi tumeweza kuudhibiti.
Kuna dawa ambazo mpaka sasa hivi ishapatikana ya mpox, dawa specific. Mfano ninaumwa kichwa na meza Panadol, nikipata mpox dawa specific.
Ya, kama nilivyokuambia kwamba kuna aina fulani ya dawa inaitwa Tecovirimat. Tecovirimat ni moja ya dawa ambazo unaweza mtu ukanywa kuweza kupunguza makali ya maambukizi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Chrispower TV, hii ni Afya Plus ya Chrispower TV. Nadhani umepata dondoo mbili tatu ambazo zitaenda kukusaidia uwapo huko nyumbani. Wizara imeshatoa matangazo sehemu mbalimbali namna ya kuchukua hatua ukiona dalili na ukiona una mtu nyumbani kwako mwenye dalili za mpox, hatua gani uchukue. Na dondoo ambazo wametupatia Dr. Robert Mbelwa ni dondoo ambazo nadhani kama umekuwa makini kufuatilia zitakusaidia, sio leo tu, hata kesho na kesho kutwa, sio wewe tu, hata jirani yako. Hii ni Chrispower TV, this is Chuma Junior, Chuma JR, na hii ni Afya Plus.